Mtazamaji popote unapotusikiliza, ninaitwa Mchungaji Lutengano Asajile Ndikutila Mwasongela wa kanisa la TAG Maranatha Miracle Center lililopo hapa Tabora mjini katika nchi ya Tanzania. Najua wengi wengine mko nje mnafuatilia kwenye YouTube. Mchana wa leo ikiwa ni mchana katika nchi ya Afrika Mashariki, tuna ushuhuda mkubwa ambao Yesu ameufanya kwa ajili ya mama niliyoko naye hapa. Mtamuona wakati atakapokuwa akiongea. Mwanamke huyu aliugua kawa kichaa kwa miaka 6. Miaka 6 alikuwa kichaa, akiwa anavua nguo, anatembea uchi kama alivyozaliwa. Lakini walijaribu kumpeleka kwa waganga, ikashindikana mwanamke huyu kuwa mzima. Ndipo binti yake ambaye tuko naye hapa akanisikia katika redio katika kipindi cha Usilie Tena kilichorushwa Jumamosi. Baada ya kunisikiliza akajengewa imani ya Mungu ya kwamba kama mama tumempeleka kote ameshindikana, basi huyo Yesu ambaye anahubiriwa na huyu mchungaji anayeponya watu, basi inabidi nimtafute mchungaji amwombee mama yangu. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa Jumamosi, wakanisikia ninahubiri, baadaye wakapiga simu. Walipopiga simu wakanieleza kwamba na mama yao ambaye ni kichaa kwa miaka 6. Nikafanya maombi nao kwa njia ya simu. Yule mama kutoka siku ile akawa mzima, hakuwa kichaa tena, na Bwana akamtendea. Na hapa tuko naye leo. Hii inanikumbusha katika kitabu cha Luka ile sura ya 8 na ule mstari kuanzia wa 30 au kuanzia mstari wa 26, Luka 8:26. Kulikuwa na mtu mmoja Mgerasi, alikuwa katika nchi ya Gerasi, aliishi makaburini kwa miaka ya kutosha, alitengana na familia yake, lakini alipokutana na Yesu, maandiko yanasema Yesu akamponya. Yule Mgerasi akaenda akaanguka mbele za Yesu akisema, wana nini na Yesu? Wamekuja kwa hukumu kabla ya wakati wake. Lakini Yesu mwenye huruma akamwonea huruma yule baba, akamwombea na akawa amefunguliwa aliyekuwa anaishi kwenye makaburi. Ndiyo kama story inayofanana na huyu mama, ndiyo maisha yalikuwa yake. Wanamtafuta, anakimbilia polini, anakimbilia kwenye makaburi, apatikana. Kwa maisha yake yote miaka 6 alikuwa akifungwa kamba ili kuhakikisha kwamba asitoroke, miguu, mikono, alikuwa hali anakula udongo, halali na mtu. Mume wake alikuwa nyani, nyani ndio analala naye kitandani. Maisha yalikuwa mabaya, lakini Yesu wa huruma, Yesu mwenye huruma, Yesu anayehurumia watu amemponya huyu mama na sasa ni mzima. Sasa nimekuja hapa mbele si kuinua chochote, bali ni kuinua Yesu Kristo aliye hai, kulinua jina lake, jina la Yesu linakuponya. Sasa nataka umuone mama huyu na tutapata muda wa kuzungumza naye. Mama ambaye ameponywa na Yesu kwa miaka 6 akiwa kichaa, anatembea utupu, uchi, bila nguo. Mama, unaitwa nani?
Nalitanwa Elizabeti Mariko.
Elizabeth, naomba nikusikie sauti yako ili watu wakusikie. Elizabeth Mariko. Unaishi wapi?
Nakwikalaga Nzubuka.
Anakaa kijiji cha Nzubuka.
Ndio. Okay, mama, ilikuwaje?
Nene nasata lūlī nasata majini.
Niliugua,
Sauti yako ili watu waende unapeleka ujumbe.
anasema aliugua mizimu, majini au mapepo.
Sauti yako tena uongeze, ndio mhubiri. Aliugua majini, mapepo.
Napelaga ndūhū nīmyenda ūkwitunga ndūhū.
Alikuwa anatembea uchi bila nguo yoyote.
Bayūnitwala kūjūlagūlwa kūbafumu.
Akawa anapelekwa kwa ajili ya tiba kwa waganga wa kienyeji,
Nose tūmala īmbuli tūmala nī ng'ombe nakūsataga dūhū.
mpaka ng'ombe na mbuzi wote akawa ameisha, akiwa bado mgonjwa.
Yaani
Wakati wanapeleka kwa waganga wa kienyeji.
Anapelekwa kwa waganga wa kienyeji.
nalyaga shilīwa nose nayūlya būlolo.
Ama kutoka kwenye kula vyakula akawa anakula tope.
Wale ndio wanakuangalia mwalimu wangu, akawa anakula tope, akaacha kula vyakula. Oh.
Ūng'wana one lūlū wigwa lūlū ūLutengano akūhubiriaga lūlū ūnchungaji lūshikū lo Jumamosi.
Binti mwanaye huyo akawa amesikia sasa mchungaji Lutengano akiwa anahubiri siku ya Jumamosi redioni.
Ūntūlīla īsimu ūng'wīla nombelaga ūmayū akasataga mapepo.
Akapiga simu kwa mchungaji huyu binti kumwambia mchungaji kwamba naomba umuombee mama yangu ambaye anasumbuliwa na mapepo.
Ūnilombela lūlū ūLutengano ūlūshikū lwenūlo.
Mchungaji Lutengano siku hiyo akawa ameniombea kwenye simu.
Yaani ūnene nasata sana nalīnatolwa na ngūkū.
Anasema aliugua sana na alikuwa ameolewa na nyani.
Yaani nabizaga ūlū
Aliolewa na nini?
Nyani.
Nyani. Ndio akawa mume, ndio amemuoa.
ehe
Ehe, ilikuwa inakuwaje?
ūlū nūmisha īdilū natale nalala, ūlū nūmisha, ūlū nūhaya gīkī nabūka aha būlīlī, lika kwanza īligūkū lyūpela nalībonaga gīkī.
Anasema alikuwa akiamka asubuhi, anaposhuka kitandani kwanza anaona nyani anashuka kutoka kitandani, akimuona kwa macho yake kabisa.
Sio ya kwamba anaota.
Sio anaota wala nini, anaona kabisa.
Yaani nalīmiso.
Anasema niko macho kabisa, namuona nyani anashuka.
Unamwona nyani uliyokuwa unalala naye kama mme wako.
Nang'wīla ūngoshi one ndūhū hado ūlībonaga.
Akimwambia mmewe, yeye haoni chochote mwanaume, lakini yeye kwa macho yake anaona kabisa nyani.
Aho onilombela lūlū Lutengano noya ūkūlībona īligūkū, halafu nantūla ūngoshi one, noya nūkūntūla, yaani nūpīla nayitunga myenda, halafu nīng'ombe jane jūpīla, yalīho ng'ombe īmo nhīma yabyalaga ūng'wana, ūlū nandya dūhū kūng'wa amabele ocha ūng'wana.
Anasema kwamba baada ya kuombewa na mchungaji Lutengano akapona na hakumuona tena yule nyani. Anasema alikuwa pia na shida ya kuwa anampiga sana mume wake. Kwa alikuwa anampiga mume wake labda kutokana na ule ugonjwa. Kwa hiyo na hiyo pia ikawa imeisha hiyo hali.
Na anasema ng'ombe.
Na anasema kuna ng'ombe wake pia naye alikuwa anaumwa naye akapona, na yule ng'ombe alikuwa anazaa, akinywa tu maziwa ya yule ng'ombe, yule ndama aliyezaliwa anakufa, na hiyo hali pia ikaisha.
Kwa yani yule ng'ombe akizaa, huyu akinywa maziwa yule ng'ombe, mtoto wa yule ng'ombe anakufa ile ndama.
Ndama anakufa kabisa.
Ehe, baada ya maombi.
Aho onilombela ūnchungaji Lutengano nūpīla, nīng'ombe jūpīla. Ila ūlūshikū onilombelaga ahawela īntondo īdilū Ijumapili, būsata pye abaana bane nūngoshi one ūsata, pye nīng'ombe pye na ngoko jūsata.
Anasema baada ya kuombewa sasa na mchungaji Lutengano, ile hali ikawa imepotea. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba siku ameombewa usiku ule, baada ya kile kipindi, asubuhi yake wakaamka mji mzima wanaumwa, watoto wake wote mpaka na mume wake wakawa ni wagonjwa kabisa,
Na wanyama anasema.
na ng'ombe wanaumwa, hadi kuku hadi mbuzi, wote walikuwa wanafuga nyumbani kwa wakawa wagonjwa.
Ūntūlīla hangī īsimu ūngoshi one, Lutengano nalīsata baba ūkūnū, ūnombela nang'hwe.
Mchungaji sasa, mume wake sasa akampigia mchungaji Lutengano kwamba tena tumeugua hapa na mimi nimeugua tena. Kwa hiyo mchungaji akawa amemuombea huyo mwanaume tena.
Aho alīnombela ūhaya gīkī genehe amajini ūlīnago mingī sana ūmayū ng'we, amajini aying'we gamusalang'hanīlaga lūlū aying'we.
Anasema wakati mchungaji anaomba akawa anasema hayo ni mapepo, mama huyo inaonekana alikuwa nayo mengi, sasa ameamua kuja kulipiza kisasi kwa familia yote.
Ūlomba ūLutengano būpīla pye.
Baada ya maombi na wenyewe wakapona wote nyumbani.
Alafu ūhaya tize kūnū anitūlīle nkono.
Alafu mchungaji akaomba wafike kanisani hapa Maranatha Miracle Center ili aweke mkono juu yao familia yote.
Alafu ūdinha na balua lūlū gīkī tūkachole īkanisa lyose lyose īlya kiroho.
Alafu mchungaji akawa ameandikia barua kwamba waende kule wakatafute kanisa lolote la kiroho.
Jana tukachola kwingila henaho kupila jumla nalelo mhola mhola.
Anasema baada ya hapo wameenda kweli wanaabudu mpaka leo kwenye kanisa la kiroho na wamepona mpaka leo.
Oliho kaka oli osada ologwa boyo twala hospitali bakawilwa bukimwi.
Anasema alikuwa na kaka yake pia alikuwa anaumwa, alikuwa wakimpeleka hospitalini alikuwa anaambiwa anaumwa HIV ukimwi.
Aho nigwa napila bunene wiza nang'hwe.
Na alivyomsikia sasa huyo kaka yake kwamba huyu mama amepona, na yeye ikabidi aje sasa na yeye.
Wiza tiza tunombela unombela lulu namhala one.
Anasema alivyofika mume wake sasa na akamuombea huyo kaka yake, kaka na huyu wa huyu mama.
Upila nalelo ali mhola nduhu bukimwi uja ukapimwa nduhu bukimwi nilelo ali mhola.
Na yeye akapona na amepima hakuna ukimwi, na mpaka leo yule baba hajambo kabisa.
Oh, wow.
Yani bapila bingi tuholiho na nzuna one ole obucha ng'umbi ushisha miaka 2 yajimila.
Anasema wengi kupitia wokovu wa huyu mama baada ya kuokoka wengi wamepona. Alikuwa na mdogo wake naye alibeba ujauzito ukakaa tumboni kwa miaka 2 ukapotea huo ujauzito.
Aho napila unene wiza nang'hwe tunombela upila.
Na yeye alivyokuja sasa mama huyo ameshaingia kwenye wokovu, akamuombea na yeye akapona.
Banja hanga balogi ku bana bane lwangu batizopandika bana batizobyala.
Na wachawi sasa waliokuwa wanamsumbua huyu mama wakahamia sasa kwa watoto wa huyu mama kwamba wafunge matumbo yao ya uzazi ili wasipate watoto.
Nuntulila hangi ulutengano.
Akampigia tena mchungaji Lutengano.
Ulomba uhaya giki umwaka gunuyu balibūcha ng'wana.
Akaomba akasema mwaka huu hautapita watazaa.
Na nghana ubyala ung'wana one kana kayanda.
Na kweli binti yangu akazaa mtoto wa kiume.
Nuntulila hangi nung'wila akinike lina.
Nikampigia nikamwambia yeye ndo atoe jina.
Wanja kulema nung'wila nduhu ng'winikage duhu nane nalemaga.
Japo mchungaji alikataa, mimi nikalazimisha sana kwamba mwite tumpe jina.
Ung'winika Isaka.
Akamuita Isaka.
Mpaka nihaha ihana shaka bizukulu aba batano.
Anasema sasa ana wajukuu watano.
Utukufu kwa Mungu wetu.
Yani oliho jirani ulu wizaga uniwila giki yani ulu alapandike bizukulu ng'wana Maliko mho nati nene sasa umayu une mfumu ojenyeji.
Anasema kwamba pale alikuwa na jirani yake ambaye ni mganga wa kienyeji, alikuwa anasema huyu mama akipata wajukuu labda sio mimi, amejiapiza hivi.
Yani nuntulila ulutengano nupandika bizukulu mayu ulipandika bizukulu nahani mpaka batano.
Kwamba saa hizi sasa pamoja na manuizo yake hakuna lolote, lakini yeye amepata na ameshafanikiwa, amepata wajukuu na mpaka sasa na wajukuu watano.
Akantuma ng'wana okwe
Nataka niongee na mtu anayetutazama.
wiza hakaya.
Angalia muujiza ambao Yesu ameufanya kwa mwanamke huyu.
Jirani
Ninamfananisha pia kama mwanamke mmoja aliye kwenye Biblia ile sura ya 4 kitabu cha Yohana. Yule mama baada ya kukutana na Yesu, Yesu anamwambia hutaabudu tena kwenye milima ile. Saa yaja nayo saa ipo, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kupitia mwanamke huyu leo kanisa kule kijijini limejaa kwa ajili ya ushuhuda wa kupona kutoka kwenye hali ya kuwa kichaa, kutembea uchi. Lakini pia familia yake pia imekutana na Yesu kwa namna ya ajabu. Hata wewe unayetutazama, bado Yesu hajamalizana na wewe. Yamkini kuna vitu ulikuwa umekata tamaa uone haiwezekani. Hapa tunamuinua Yesu anayefanya mambo ya ajabu yasiyoweza kufikirika kama mwanadamu. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anafika hapo kwenye simu yako unapotutazama. Hapo ulipo Yesu anaongea na wewe. Anatamani ashughulike na maisha. Kumbuka huyu alikuwa kichaa. Unaweza kuona kuna roho ilikuwa inafuatiliwa. Lakini kaka yake alipoenda kupima akawa ni HIV positive, ukimwi. Baada ya maombi naye akapona. Watoto wake walikuwa wazaa. Baada ya maombi naye anakuambia na wajukuu watano. Ng'ombe kila eneo ilikuwa ni roho ya utasi imekamata ili mwanamke huyu asifanikiwe tena. Lakini yupo Yesu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko akili na ufahamu wako. Ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninakualika wewe unayetutazama, Yesu anakuhitaji wewe, anakutaka wewe. Yamkini umekata tamaa, hauna majibu ya maisha yako. Yesu anataka alete majibu kwenye ndoa yako.
Alete majibu kwenye ofisi yako, alete majibu kwenye nyumba yako, alete majibu kwenye masomo yako. Yamkini unatazama hauko Tanzania, uko nje ya nchi hii, bado Yesu hana umbali. Atafika hapo hapo ulipo, atakugusa hapo hapo ulipo. Hata huyu wakati namwombea hakuja kanisani mwanzoni, wakati naomba na akafunguliwa, alikuwa yuko mbali. Mungu angalie umbali ulionao. Alipiga simu, nikamwombea kwenye simu na akawa mzima. Hata wewe uliko, bado Yesu anaweza, bado Yesu anatenda, bado Yesu anafanya. Ni Mungu wa rehema, ni mwingi wa rehema. Oh, rehema zake asubuhi, rehema zake mchana, rehema zake usiku. Oh my God, ni Mungu asiyekuwa wa kawaida. Anaweza badilisha historia ya maisha na historia ya mambo unayofanya. Aliyemponya yule mwanamke aliyekuwa kichaa, anaweza kukuponya wewe, anaweza kukutendea wewe. Angalia mwanaye pia yuko hapa, naye alikuwa anateseka, na leo tumeomba naye, naye amefunguliwa, ameona nguvu za Yesu zikitenda.
Umetuma mkate, umetuma mkate, umetuma mkate. Sasa nahesabu mpaka tatu, nahesabu mpaka tatu, nahesabu mpaka tatu.
Natangaza uzima sasa kwako. Natangaza uzima kwako. Natangaza uzima kwako.
Haya, moja, hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja.
Natangaza uzima. Natangaza uzima.
Muinue, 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 muinue juu.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa.
Hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. I deliver you.
Nikifika tatu, wewe mwachia, mwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I deliver you. I deliver you. I deliver you. I deliver you. I deliver you.
Haya, hiyo namba tatu sasa, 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 hiyo namba tatu sasa.
I deliver you. I deliver you. I deliver you.
Unaondoka, unaondoka, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya,
Hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu ya Kisukuma, hiyo mizimu ya Kisukuma, hiyo mizimu ya Kisukuma, hiyo mizimu.
unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, leo unaondoka.
Moto wa Yesu, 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 moto, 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 moto kwa jina la Yesu aliye hai.
Name of Jesus.
Na huyu ndiye aliyepiga simu ili nimwombee mama yake, akawa na imani kupigia simu, mama amepona na yeye amefunguliwa, amemwona Yesu asiyekuwa kawaida. Kuna jambo Yesu atakufanya kwako, na mimi nataka niombe na wewe ili Yesu akutendee. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 103 ule mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Muujiza wa kwanza kwenye maisha yako ni kusamehewa dhambi. Huo ndio muujiza mkubwa kuliko muujiza mwingine hata aliyetendewa mama. Ukisamehewa dhambi utaiona mbingu. Baada ya kusamehewa dhambi, Mungu anachokifanya ni kukupa bonus, uponyaji juu yako. Inawezekana upate watoto, tumbo lako limefungwa, lakini kwenye kitabu kile pia cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na mstari ule wa 14, maandiko yanasema, na Bwana atakubariki kuliko mataifa yote, na hapata kuwa na mtu aliyetasa kati yako. Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kutenda. Jina lake ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anatamani afanye kitu kwako. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, ninaachilia uponyaji kwa ajili ya mtu anayetazama. Baada ya kutazama muujiza huu uliofanyika kwa mwanamke huyu aliyekuwa kichaa miaka 6, na Yesu umemponya ni mzima. Ninaomba uponyaji kwa ajili ya mtu huyu. Ninaomba uponyaji mahali popote alipo, awe Tanzania, awe nje ya Tanzania, awe Amerika, awe Australia, awe Uingereza, awe Ulaya, kokote, uzima uwe juu yake, uponyaji uwe juu yake, awe India, awe Misri, uponyaji uwe juu yake. Yesu mtendee, Yesu mponye, Yesu mguse, Yesu fanya kitu kipya kwake, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kwa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea kibali kwa Mungu, ninakuombea neema kwa Mungu. Yesu Kristo akutendee uwe salama katika jina la Yesu aliye hai. Naomba nikupe namba za simu. Namba za simu ni kujumlisha au plus 255 7 8 7 6 2 7 8 1 8. Ulioko Tanzania 0787 627818. Ni maombi yangu Mungu akutendee. Tupo Tanzania, Tabora, Cheo. Tunamtumikia Mungu. Kanisa la TAG Maranatha. Tunakukaribisha sana, na uliye na shida unaweza kututafuta na tukaomba na wewe, na Yesu Kristo mtenda miujiza hata kuacha. Ninaamini kuna kitu umekipata kupitia ushuhuda wa mwanamke huyu, japo alikuwa anaongea kilugha, yeye ni Msukuma, lakini tumekutafsiria kwa Kiswahili. Kuna jambo Mungu amefanya. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee katika jina la Yesu. Amen.